Ukraine imetangaza kuwa iko tayari kujadili mzozo wa ardhi na Urusi kupitia mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Rais Vladimir Zelensky na Rais Vladimir Putin, afisa mwandamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraine amesema. Katika mahojiano na NBC News, naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amesisitiza kuwa wananchi wa Ukraine wanapinga vikali wazo la kubadilisha ardhi kwa ajili ya amani. Ingawa Zelensky mara kadhaa amekataa hadharani kutoa masharti ya ardhi kwa Urusi, vyombo kadhaa vya habari vimeripoti kuwa anaweza kukubali kufungia mstari wa mbele wa sasa kama sehemu ya makubaliano ya muda. Kyslytsya pia aligusia suala la dhamana za usalama za Magharibi kwa Ukraine, akieleza kuwa maofisa wa Marekani wanashughulikia rasimu ya makubaliano. Ripoti zinaonyesha kuwa mataifa ya Ulaya yanaweza kutoa sehemu kubwa ya vikosi vya usalama, huku Marekani imetarajia kuchukua jukumu kubwa la uongozi wa jumla. Moscow haijapinga uwezekano wa kutoa dhamana za usalama kwa Kiev, lakini imesisitiza kuwa uwekaji wa wanajeshi wa Magharibi nchini Ukraine haukubaliki. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, amesema Moscow inaweza kukubali mazungumzo ya moja kwa moja na Zelensky, lakini kabla ya kikao cha juu kufanyika. Masuala yote yanahitaji maamuzi ya ngazi ya juu lazima yajadiliwe kwanza. Aidha, Urusi imeibua shaka kuhusu mamlaka ya kisheria ya Zelensky kusaini makubaliano yoyote ya kudumu, ikizingatia kuwa muda wa rais wake umekwisha zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi Arafa Athmani, Arusha One Radio.